Na wayasalunaka anil ahilla, hii miandamo haikuya wayasalunaka anil hilali, si mwezi mmoja wala si mwandamo mmoja, miandamo. Sisi Kenya tuna miandamo yetu, Saudia wana miandamo yao, Misri wana miandamo yao, mpaka mwisho. Na ni lazima ikubalike kwamba kuna kila watu kulingana na matlai walioyapata kutoka kwa masahaba wana kipimo cha matlai. Hawa mpaka hapa matlai yao ni haya, kwa sababu masala si ya kuandama mwezi tu. Kuandama mwezi alokunena Mola, wayasalunaka anil ahilla, kuna mwezi ukiandama mwanamke mwenye eda, tufuata mwezi wa mwandamo, sisi hatufuati mwezi wa miladi. Sisi leo 28 mathalan, mwanamke una eda, Saudia umeonekana, manake yawezekana 28 na 29 yawezekana kwa tofauti siku moja mpaka mbili. Je, huyu mwanamke mwenye eda atafuata eda kwa mwandamo wa Saudia? Eda ni hukumu, manake mwanamke amekwisha haki yani aolewe. Je, afuate mwezi upi? Jawabu utakalo kulitoa hapo ndio jawabu. Hakimu ahukumu vipi? Ijmaa ya ulama kwamba hakimu ni lazima ahukumu kwa mujibu wa madhhabi ya wale aliowatawali. Sisi kuanzia Somalia, Kenya, Mombasa, Tanzania, Unguja mpaka mipaka ya Somalia huku, sote ni madhhabi ya Imamu Shafii. Naam, yako madhhabi ya Ibadhi, kuna madhhabi ya Mashia, kuna madhhabi, lakini jamhur madhhabi yetu sisi ni ya Imamu Shafii. Ni lazima imamu wetu, hakimu wetu awahukumu watu wakimpekea kesi kwa mujibu wa madhhabi yao. Hii ni kaida. Kwa ajili hiyo mantikian masala ya mwezi, kwa kwamba sote huku ni madhhabi ya Imamu Shafii, sisi tulikuwa tumetawaliwa na maibadhi. Nani atakanusha? Mpaka mji mkubwa wa asima ya maibadhi ilikuwa ni Unguja, lakini walikuwa na balagha, walikuwa na ukweli, walikuwa na kutunga, mpaka walitujengea na misikiti yula kwamba wao ni maibadhi na wao ni wachache, lakini walitarimu uwingi. Mpaka leo amu tuna Masjid Luwali Seif bin Salim bin Khalfan alikuwa luwali. Mombasa kuna misikiti hapa toka na kutoka imejengwa na ndugu zetu maibadhi, si Mombasa, si Unguja, si. Lakini tulijulikana kwamba sisi ni wengi, tukawekewa makadhi wa Kiimamu Shafii madhahabi, tukawekewa maluwali kutunga ule umoya. Mufti una kazi gani? Mufti ni akihitajiwa katika jambo sawa sawa, jambo lile limetoka kwa chief kadhi, sawa sawa jambo lile pengine ni mume na mke, sawa sawa jambo lile ni baina ya watu kufanya biashara na hili na hili, atowe hukumu. Hili jambo hukumu yake ni hini, lakini haneni nimehukumu, si haki. Fatwa ghairu mulzama, sote tuelewe. Sasa Mola alituambia wasalunaka anil ahilla, watakuuliza mambo ya miandamo. Sisi sote ambao kwamba madhhabi ya imamu wetu ni Shafii, tukiinuka tukifunua mato, maulama ikia tofauti ya mwezi walikidirikana na makadhi na malwali, wakatoa amri kwa mujibu wa madhhabi ya Imamu Shafii. Lakini kuna watu watuambia bwana hakuna cha matlai. Sawa, hatuneni hakuna, lakini kaida iliyoko sisi sote huku ni madhhabi ya Imamu Shafii, wala hatutonena sasa chief kadhi mathalan mwamfikiria vipi? Hatumfikiri kitu, tumfikiria mwendani wetu. Tushakubaliana mwezi 29 tutaangalia mwezi, tukiuona itakuwa Dhulhijja Jumamosi, tukitouona tutakamilisha. Sasa licha mtu wa nde hata chief kadhi akituambia sisi bwana tumeona, haya maoni yake, haya ni maoni yake, na yoyote atakayekuona maoni, ami bwana nitafuata mwezi gani tuuita? Naam, tutafuata mwezi wa Saudia au tutafuata mwezi wa taifa. Hakuna mwezi wa taifa. Pakistani wana siku zao wakiwa na mwezi, Yaman wana siku zao wakiwa na mwezi, utaifa hona, Omani wana siku yao ya taifa. Sasa taifa ilipi? Saudia hafuati Yaman, hafuati popote, ana msimamo wake na dalili ziko, wala hawataki wafuatwe. Wasema kila mmoja na matlai yake. Ndio maana wasalunaka anil ahilla, hizi nyezi zimewekwa ni lazima zitafautiane.
Kuna masala ya eda. Sasa tutafuata wapi likija eda? Na mangine na mangine na mangine. Wakati ni mchache, lakini tumuombeni Mwenyezi Mungu tuende kisawasawa, tufahamiane, tuelewane. Arafa yaweza kuingia na huku sisi bado siku mbili. Haya mambo yataka tuwe na busara, yatakuya yapambane, yatatizane, tuwe hatusile. Wafaqana Allahu jami'an lima yuhibbu wa yarda. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.